Hongereni sana, mmetoa draw, lakini draw hii imepeleka ujumbe kwa watu wa Nyankumbu. Sasa kuhusu sensa, kama ambavyo wasanii wa maigizo wametuambia, tarehe 23 mwezi wa 8 ni siku ya sensa, ni siku ya kuhesabiwa. Kila mtu mkubwa mwenye familia atahakikisha anatoa takwimu za watu wake wote nyumbani kwake, majina yake, watoto wake, mke wake, familia waliolala siku hiyo nyumbani kwake, pamoja na mali zake, kazi anazofanya na taarifa zingine ambazo zitaombwa. Kwa mimi niwaombe, kwa sababu tayari ni usiku, mtoe ushirikiano hiyo tarehe 23 kama ambavyo wasanii wametuambia, lakini kama ambavyo serikali imetangaza. Zoezi hili ni zoezi la lazima na ni muhimu sana watu wakajua, usifiche takwimu yoyote, ni kwa manufaa yako mwenyewe, ili Geita yetu hii ambayo mnajua ni makao makuu ya mkoa iweze kuwa na takwimu sahihi kwa ajili ya maendeleo yetu wenyewe. Tunaomba tuwe manispaa, lazima tupeleke takwimu za idadi ya watu, kipato, kazi za kiuchumi, nyumba na kadhalika, pamoja na umiliki. Kwa hiyo ni muhimu sana wananchi mkalijua hilo. Kwa la mwisho, tunawapongeza sana wadhamini wetu wote. NSSF tunawashukuru sana, Neriko tunakushukuru sana, ndugu yangu hapa tunakushukuru sana, pamoja na bwana Joseph ambaye ametupatia vitu, tunakushukuru sana. Mheshimiwa diwani tunakushukuru sana, diwani wa kata ya Nyankumbu kwa kushiriki na sisi, na naamini tutaandaa michezo mingine ambayo tutawashirikisha wasanii wa makundi mbalimbali ili kupeleka ujumbe kwa urahisi kwa wananchi siku nyingine.
Naitwa Rosemary Paulo, ni mwenyekiti wa chama cha waigizaji mkoa wa Geita. Sisi lengo kubwa la kuanzisha bonanza hili kwa kushirikiana na wenzetu wageni wetu kutoka Mwanza ni kuisaidia serikali kutoa elimu na hamasa kubwa kwa wananchi swala zima kuhusiana na swala zima la sensa ya watu na makazi, kwa kutambua kwamba bado zoezi hili wananchi wengi hawajawa na mwamko nalo. Kwa hiyo tuliona tutumie nafasi zetu, sanaa zetu kuhakikisha kwamba tunafikisha ujumbe kwa jamii umuhimu wa sensa kama mlivyoona igizo, lakini pia tuelimishe na kuweza kuhamasisha wananchi wajitokeze ifikapo tarehe 23 mwezi wa 8. Tunashukuru kwa sababu tumetumia mpira wa miguu, tumetumia wasanii wa kuimba, tumetumia maigizo kufikisha ujumbe. Naamini katika kata yetu ambayo tumeanza nayo leo Nyankumbu, watakuwa wamepata elimu, kwa sababu idadi ya watu iliyokuwepo ina maana kwamba watakuwa ni mabalozi wa watu wengine na watakuwa hawajatoka bure, wametoka baada, wamejua, wametambua kwamba kumbe tukihesabiwa basi ina maana tunaisaidia serikali kuhakikisha kwamba kupata takwimu sahihi na kuweka mgawanyo wa maendeleo katika maeneo yetu.